Kusema kitu. Saa hii tukizunguka Nairobi, jana budget ya wamama ilikatwa na milioni nusu 500 million. Sasa kama budget imekatwa, hawa vijana wangu hawawezi kupata pesa ya vikundi, hawawezi kupata pesa ya projects. Tafadhali uangalie sana vile hao vijana watapata ma projects, kwa sababu kila project inahitaji pesa. Vijana, tukae imara na tuangalie zile kazi rais ako nazo ya kusaidia vijana.
Asante.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Niko hapa na mama anaitwa mrembo anaitwa Karen Nyamu, awasalimie aseme tu jambo.
Kasarani hai! Leo rais yuko hapa kwa mambo ya maendeleo, kwa mambo ya madarasa yenu, kwa mambo ya ajira za vijana, kwa mambo ya affordable housing na kwa mambo ya barabara zetu. Ya pili, rais, hapa Nairobi tunaishi kabila zote bila ukabila, tunaishi kama ndugu na dada, na tunakushukuru kwa sababu ya hatua yako ya kuunganisha nchi hii. Tukae pamoja kwa umoja bila ukabila ya kidini ama ya kidini, ubaguzi wa kidini ama kiukabila.
Asante.
Nairobi tunasema tuko pamoja, tuko pamoja na rais.
Asante.
Asante sana.
Niko na mama mwingine mbunge wa kutoka kule Dagoretti North, anaitwa Mama Beatrice Elachi.
Aya, Wananjiru tusalimiane. Wananjiru, hapa Nairobi tuko tuna jambo moja, ya kwamba tushikilie Mheshimiwa Rais ashikishe Wakenya wote. Kabila ni moja, nchi ni moja, na Kenya isonge mbele.
Asante.
Mbarikiwe sana.
Niko na Bwana Muchiri, deputy governor wetu wa hapa Nairobi, awasalimie Njoroge Muchiri.
Hamjambo nyote, hamjambo. Mimi langu Rais ni kukushukuru sana kwa kutumia muda wako wiki nzima kuleta maendeleo katika Nairobi na kutuunganisha sote, ndio tuendeleze maendeleo na especially mashule yetu ile tumeendelea. Tunakushukuru sana na uendelee hivyo hivyo. Asante sana.
Niko na mbunge wa Kibra anaitwa Bwana Orero, awasalimie. Simama hapo mheshimiwa.
Wangapi wanasema tuendelee na broad base? Tuone mkono, mkono, mkono. Na wangapi wanasema Karauri tano tena? Karauri tano.